Habari, karibu katika YouTube channel yangu. Kama wewe mgeni katika akaunti ya Cute Flora, please subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza njia ya kufanya mpenzi wako akupende sana, hata kama yuko mbali, hata kama yuko karibu, au hata kama mnaishi nyumba moja, ili uweze kumfanya uwe moyoni mwake muda wote, wakati wote, na kila atakapokuwa awe anakufikiria wewe na kukuweka wewe nambari moja kabisa. Kwanza kabisa nitatumia maziwa fresh kama jinsi unavyoyaona, and then nitatumia asali kama jinsi unavyoiona, asali ya nyuki wakubwa. Alafu pia nitatumia karatasi, lakini hakikisha karatasi yako iwe plain paper, yani karatasi nyeupe peke yake. Alafu pia nitatumia peni ambayo nitatumia mimi, nitatumia peni ya blue, lakini unaweza kutumia peni nyeusi, peni ya blue au peni nyekundu. Ni yoyote ile unaweza kutumia. Jinsi ya kufanya, jinsi ya kutengeneza, ngoja nikuelekeze. Chukua karatasi yako kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu, isawazishe, uiweke size iwe sawa kabisa. Ukimaliza hapo, andika jina la mpenzi wako, majina yake mawili, na kama utakuwa ukumbuki majina mawili, andika jina moja, kama jinsi unavyoona hapo katika kamera yangu nilivyoandika. Ukimaliza hapo, chini ya lile jina ambalo umeandika, andika manuizi ambayo wewe unataka. Kama unataka akupende sana, awe anakujali, anakuheshimu, anakutunza, utaandika katika chini ya karatasi yako vile wataka, mambo yote ambayo unataka. Ukimaliza kuandika hivyo, utachukua hiyo karatasi yako kama jinsi unavyoiona hapo na utaikunja mara tatu. Mara tatu nitakavyoikunja, nitakuonyesha jinsi ambavyo nitakunja. Utakunja kama hivyo nilivyokuonyesha hapo katika kamera yangu. Nadhani utakuwa unaona jinsi nilivyokunja. Utaweka karatasi yako chini na hapo utachukua glass yako ya kawaida ya udongo. Hakikisha iwe glass ya udongo kama hiyo jinsi unavyoiona ni glass ya kioo. Utachukua karatasi yako utaiweka kwa chini, na utachukua ile glasi yako utaiweka juu ya karatasi yako. Ukimaliza hapo, utachukua maziwa yako, yani maziwa yale fresh ambayo uko nayo, na utamimina katika glasi yako. Ukimaliza kumimina katika glasi yako size ambayo umeiona wewe inafaa, utachukua asali yako ambayo asali hakikisha iwe pure asali ya nyuki wakubwa. Utachukua asali, utapima katika kijiko chako asali yako ambayo unaweza kuweka asali nusu kijiko au asali robo kijiko. Kwa hiyo ukiwa unaweka, utakuwa unaweka huku unaongea na utasema unataka akupende, akujali sana, kila wakati na kila muda uwe moyoni mwake. Kwa hiyo ukimaliza kuongea vizuri kabisa mambo ambayo unataka wewe mazuri, utakoroga maziwa yako kwa kutumia kile kijiko cha asali, lakini huku unaendelea kuongea tena vile ambavyo unataka wewe. Ukimaliza kukoroga asali yako kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu hapo, nimemaliza kabisa kukoroga maziwa yangu vizuri. Kinachofuatia, utaishika glasi yako kama jinsi unavyoona hapo nilivyoshika. Utaanza kuongea. Katika kuongea, utafumba macho, utaangalia glasi yako na utaanza kusema huku ile karatasi yako iko chini. Utasema, utamwita jina lake ambalo umeliandika katika karatasi yako. Utaongea vile wataka, na hakikisha wakati unaongea usitumie wakati uliopita, utumie wakati ambao unaendelea. Mfano, ukisema nataka anipende, useme uendelee kunipenda kama jinsi unavyonipenda, yani tu, au unipende, yani utumie Yani utumie wakati ambao unaendelea, sio wakati ambao umepita au wakati ambao unakatisha. Usitumie huo. Kwa hiyo katika kuongea utaongea hivyo, utasema unijali, kila nitakachokwambia uwe moyoni, niwe moyoni mwako, kwenye akili yako, mawazo yako, na tufikie malengo yetu. Kwa hiyo utaongea, yani utaongea kama vile unaongea naye kabisa huyo mtu katika ile glasi yako. Yani kama mko pamoja, yeye ndo hayo maziwa na wewe ndo umeishika, ndo unaongea naye huyo mtu vizuri kabisa. Kwa hiyo utaongea na hakikisha katika kuongea yale maneno ambayo utaongea, kama utaongea unataka unipende sana, unijali, pia ni moyoni mwako, utaongea baadaye utarudia tena mara 7. Yale ambayo umeongea mara kwanza utarudia mara 7. Vile vile ulivyoongea. Kama utaongea unipende, utasema unipende, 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 unipende. Kwa hiyo lazima ifike mara 7 kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu ambavyo ninavyokuonyesha jinsi ninavyoshika maziwa yangu. Hasa ukimaliza hapo sasa utachukua ile karatasi yako ambayo umeandika jina lake huyo mpenzi wako, pia na manuizo ambayo wewe unataka kufanyia. Kwa hiyo utachukua ile glasi yako, utachukua ile karatasi, utachukua na pochi yako. Hakikisha pochi yako ni pochi ambayo unaitembelea. Utasema nimekuweka hapa, unipende mimi, unijali, na kila utakapokuwa unaenda, uwe unaenda na mimi. Yani kwenye akili yake uwepo wewe, yani awe anakufikiria wewe muda wote na akupende sana. Kwa hiyo ukimaliza hapo utafunga pochi yako vizuri, na hakikisha pochi yako hiyo ndio pochi ambayo unaitembelea, yani pochi ambayo unatoka nayo mara kwa mara, yani unatembelea ukitoka uko nayo, ukikaa ndani ipo, ndo aina hiyo ya pochi. Ukimaliza hapo utachukua maziwa yako hayo ambayo unaona hapo katika kamera yangu ambayo inakuonyesha. Baada ya kuongea katika pochi yako, utachukua maziwa yako na utachukua hayo maziwa na utaenda kumpa mpenzi wako, au utampa huyo ambao unampenda, utampa na ayanywe, yani atakunywa kama vile maziwa yake ya kawaida kabisa. Lakini katika kunywa utamwacha ayanywe maziwa yake, kama mimi nitakuonyesha hapo katika mfano wangu ambavyo nitachukua haya maziwa mimi mwenyewe na nitayanywa. Lakini katika kumpelekea, kipindi unampelekea ayanywe, utaongea pia, utasema akupende, akujali, roho yake, nafsi yake, kama kuna kitu ambacho wewe unamkosea, kiwe cheupe kama kilivyokuwa maziwa, yani nafsi yake iwe nyeupe kwako wewe, yani akuridhie kwa kila kitu na akusamehe kama ulishawahi kumkosea. Kwa hiyo ukiwa unaenda hivyo kwenda kumpa, ukiwa unaongea hivyo, ukimaliza kuongea taratibu unaongea kimoyomoyo, yani uongee ile sana, utaongea kimoyomoyo. Ukimaliza hapo atakunywa maziwa yake kama jinsi unavyoona hapo katika kamera yangu ambavyo nita yanywa mimi mwenyewe, lakini wewe utampa yeye anywe, mpenzi wako, kama chai yake ya kawaida kabisa. Kwa hiyo akimaliza kunywa kama jinsi unavyoona hivyo katika video yangu, utachukua hiyo glass na utaenda kuiosha. Na kwenda kuiosha, hakikisha usimpe mtu mwingine aoshe, utaiosha mwenyewe, yani utaisuza mwenyewe kawaida kabisa na sabuni utaiosha. Pia utatumia glass hiyo hiyo kumpa kesho yake na kesho yake na kesho yake. Kwa mfano, leo amekunywa, kesho kanywa, kwa utatumia kikombe hicho hicho ulichokitumia, utatumia yeye hanywe. Pia hakikisha msishare kikombe hicho, atakuwa anakunywa yeye mwenyewe mpaka pale utakapomaliza ndio utaanza kuitumia kama kawaida, kitatumiwa kama kawaida kabisa. Pia hakikisha kwenye kumpa unafanya kazi hii, unaanzia siku ya Jumatano ndio utaanzia kufanya. Pia usirudie kufanya kwa mtu mwingine, yani ukifanya kwa mtu mmoja ndio huyo huyo ambaye wewe utamfanyia, yani hutakiwi kwenda kumfanyia mtu mwingine yoyote afanye hiyo. Na muda ambao utaanza kufanya, utaanza muda wowote ambao wewe unataka kufanya. Yani kama ni mchana utafanya mchana, kama jioni utafanya jioni.
Kwa hiyo hivyo basi itakusaidia sana kuweka mapenzi yako yawe vizuri kabisa. Na kama basi hujaona mabadiliko, tafadhali endelea kumsikiliza Cute Flora kwa tiba asilia, urembo, afya na ngozi. Kwa hiyo kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nawapenda sana, tutaonana video inayokuja. Bye bye.